Na mtazamaji bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimehappen huko mtandaoni bwana ni kwamba moja kwa moja bwana Mr Mifumo amekuja kuzungumzia sakata zima la WEMA SEPETU kudai kwamba amerogwa siku ya hakika ya mtoto wake amerogwa na watu ambao wana husda dhidi yake baada ya kujipatia mtoto. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo limezungumzwa kwa mujibu wa Wema, amesema kwamba amegairisha issue ya yeye kufanya 40 ya mwanaye kutokana na kwamba majanga aliyomkuta bwana, ana hofu ya kuendelea kufanya 40 ya mwanaye kwani watakuja kumloga tena. So hapa bwana Mr Mifumo amekuja kulizungumzia swala hilo, nataka hapo msikilize.
Penengu penengu, nimeona penengu penengu, nimeona nikae hapa tuje tupenenguane. Inavyosemekana ni kwamba hey, WEMA SEPETU baada ya 40 alikuwepo anaumwa maututi mpaka kulazwa kuwekewa drip. Kwenye akaunti ya WEMA SEPETU ya uko uko Snapchat kaposti WEMA SEPETU na kuwachamba wale watu waliokuja siku ya 40, sijui akaondoka na kinywele, sijui akaondoka na nini. Akawaambia mmemshindwa kwenye vitu vya kupenenguka vingine, mmeamua mumjie kinjia za kigizagiza. Tulipenenguka wakina Mifumo, tukasema jamani, wanaokuja pale sio wote wema. Dada Wema, kuwa makini, jina lako Wema. Tukakwambia penenguka, peruka, lakini hakikisha wanaokuja hapo vielele mpwapwito, una wengine hao hao ndo wanaokusababishia mambo mengine ambayo yalikuwa yaendi zamani. Jamani, mimi nataka nikwambie kitu dadangu Wema, tunakupenda Watanzania, umeelewa? Yaani tunakupenda, tunakupenda. Kwa hiyo uwe makini sana. Ndio maana tukakwambia hivi, be careful, kwa sababu haya mambo binadamu ni hawa hawa. Mimi jamani, kwenye maisha yangu hakuna binadamu ninayemwamini, hata ndugu yangu simwamini, kwa sababu binadamu anaweza akakuumiza hata ambaye umzanii. Unakuta binadamu amekuumiza. Na kwenye haya maisha unaweza ukakaa ukajua huyu ni mtu, kumbe huyu ndo sio mtu kabisa, yule kule ndo binadamu. Kwa hiyo tulikwambia dadangu, ila pia tunawaambia nyie visokolo kwinyo, mkome mkomae kupenenguka na dada yetu sweetheart. Mimi nachompendea Wema ana roho mbaya, basi ana roho mbaya. Mkome mkomae kupenenguka na dada yetu, mumuache. Nasikia mmaulie jamani, ameumwa nusu, yani jamani, ameumwa vibaya mno. Everybody. Aja.
Na mtazamaji, bwana WEMA SEPETU ameamua kuja kuzungumza mazito baada ya mambo mazito vile vile kutokea upande wake. Basi kama unakumbuka vizuri ni kwamba Wema bwana, kuna jambo ambalo lilimkuta. Kama unakumbuka ni kwamba Wema baada ya kujifungua bwana, kulikuwa kuna shamra shamra za hali ya juu. Watu wengi sana walijitokeza hospitali kwa ajili tu ya kwenda kumpongeza. Mitandaoni kulikuwa mambo ni moto kweli kweli, wadada walikuwa wanapiga kelele, wanalia, wengine wanaona kama vile ni ushuhuda, Mungu amemtendea muujiza WEMA SEPETU kwa umri wake, finally amepata mtoto. Sasa kutokana na shamra shamra hizo na mambo mengine mengi kutokea kwa Wema bwana, ni kwamba moja kwa moja ikapelekea Wema kufanya maamuzi ya kutangaza 40, maana siku ya 40 ya mtoto wake bwana ambaye anaitwa Oli, ni kwamba kila mtu alikuwa anaisubiri kuona picha ya mtoto wa celebrity namba 1 Tanzania, moja kati kwa upande wa wadada, yani ni moja kati ya wanamuita Tanzanian sweetheart. Basi moja kwa moja kila mtu alikuwa anatamani kufahamu au kuiona sura ya mtoto wake, huyo Oli, baby Oli, jinsi alivyo na vitu vingine kama hivyo. Sasa basi kila mtu alikuwa anasubiri mnamo siku ya tarehe 23 mwezi wa 7 ndio siku ambayo walikuwa wametangaza kwamba ndio itakuwa siku ya 40 watamtoa mtoto nje kwa ajili ya kufanya hiyo sherehe. Umeona bwana, lakini sasa siku hiyo ikapita kimya, jambo ambalo likawaacha watu wengi sana mdomo wazi, maana walifanya tu hakika, lakini ile siku ya 40 mtoto hakuonekana kama walivyokuwa wamepanga. Na kikubwa zaidi ni kwamba Wema alitangaza kwamba siku hiyo ya 40 kutakuwa na kiingilio kuanzia laki mpaka milioni 5. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wengi sana walibeza hilo jambo, kwa nini Wema anaweka 40 Ya mwanae anaweka kiingilio kwamba imekuwa ni concert au ameona kwamba mtoto amekuja na upepo wa kisulisuli, basi apige pesa umo umo. Kwa hiyo watu wengi sana walicriticize hayo maamuzi, na walivyoona kwamba issue imekuwa kimya hapo, watu wakaibuka huko mitandaoni, kukawa kuna maneno ya chini chini kwamba Wema bwana ame cancel 40 ya mwanae tarehe 23 mwezi wa 7 kutokana na kwamba alitangaza kiingilio, hakuna mtu ambaye alinunua tiketi, hivyo basi ikawa ni aibu na fedhea. Kwa hiyo event hiyo ya kutoa mtoto nje ikawa imekanseliwa kimtindo huo. So hizo ni rumors ambazo zilikuwa zina trend sana, nadhani Wema mwenyewe amezisikia, na baada ya kuzisikia bwana, moja kwa moja imebidi Wema mwenyewe aje alizungumzie hilo swala. Sasa Wema bwana, kupitia ukurasa wake hapa wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika kwamba haya sasa, nyie waja mnaodai 40 mtasema mtoto wa mnaodai 40 mtasema mtoto wa kwenu. Wema akaendelea kusema Wema hapa bwana akaendelea kusema kwamba mbona kama mapovu yanawatoka sana, mmenikosa kosa kwenye hakika, ndo sasa mlitaka kuja kunimaliza, sio? Mnikome. Wema anakuambia kwamba watu wamemkosa kosa kwenye hakika, sasa walitaka kummaliza kwenye 40, anawaambia kwamba wamkome hapa bwana. Hii kauli ya Wema bwana imeleta walaki, ni watu wanahisi kwamba amemkosa kosa vipi, na maana kwamba kuna watu walikuja kumloga kwenye hakika. Sasa walimkosa, wanataka kwenye 40 ndio walikuwa wanataka waje wammalize. Kwa hiyo Wema ameshtuka, amemwambia wamkome. Wema hapa bwana akaendelea kuandika kwamba nimeumwa magonjwa ya ajabu ajabu, nikajua nakufa. Ebu akaachia hapo kwamba Wema anakuambia kwamba ameumwa magonjwa ya ajabu ajabu, akadhania kabisa kwamba anakufa. Umeona bwana, kutokana na kwamba kwenye hakika, baada ya hakika ya mwanae akaanza kuumwa. Kwa hiyo hapa kuna mambo ya kishirikina hapa kati ameingia kupelekea Wema kuamua kufanya hiki, yani kuamua kupostpone au kugairisha swala zima la 40 ya mwanae. Kwa hiyo bwana, kuna watu kumbe walimroga. So hebu weka maoni yako, nitakupa habari zaidi, maana Wema ameonyesha mpaka ushahidi wa hii situation. Kwa hiyo mambo ni mazito kweli kweli, endelea kuwa karibu nasi, lakini nataka nikukumbushe kwamba jinsi ambavyo Wema ameteseka kweli kweli kupata mtoto, lakini baada ya kupata mtoto drama na ekaeka ndo kama hivi zimeanza kuibuka. Naam mtazamaji, nadhani habari ya Wema Sepetu bwana, bila shaka itakuwa imekugusa, imekufikia na unaelewa kabisa nini ambacho kinaendelea kwa sasa kumuhusu mwanadada Wema Sepetu. Tunaweza kusema kwamba Wema bwana amewaliza, amegusa mioyo ya watu wengi, kwani watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa akifanya vitu kwa miaka mingi hususan katika industry ya Bongo Movie. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagusa hisia za mashabiki zake ni issue ya yeye kuto kupata mtoto kwa miaka mingi. Sasa hivi kama unavyoona taarifa zinazidi kusambaa kuhusiana na Wema kujifungua, na wengi wamesema kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Juni itakuwa kama vile ni sherehe ya taifa, siku ya kuadhimisha siku ambayo itakuwa inakumbukwa kwamba ndo siku ambayo Wema alipata mtoto wa kwanza. Lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Wema bwana huyu sio mtoto wake hii sio mimba ya kwanza kupata. Alishawahi kupata mimba hapo zamani au hapo awali, lakini kwa bahati mbaya mimba hiyo ikaharibika. Lakini this time around bwana ndo hivyo tena, Mungu si Asumani, amembless Wema na sasa hivi tunaona tayari yuko na mtoto na amejifungua. Yani ujauzito wa sasa hivi bwana haujaharibika, amefanikiwa kujifungua. So ni kitu kiukweli ambacho kimewafurahisha watu wengi. Watu wengi sana wametoa pongezi. Tumeona video nyingi mno, yani katika habari ambazo zina trend sasa hivi huko Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, ni habari ya Wema Sepetu kujifungua. So ni moja kati ya habari njema.